Karibu katika chaneli hii ya Tech Hunter Global. Leo nitakwenda kukufundisha jinsi gani unaweza kuandaa CV ambayo itakusaidia kuitwa eneo la kazi na kuweza kufanyiwa interview. Hata kama wewe ni kwa mara ya kwanza umehitimu chuo kikuu na huna experience yoyote, basi unaweza kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kutambua mbinu nzuri za kuweza kutunga au kuandika CV yako. CV ni kitu au ni document inayozungumza kuhusu wewe ambapo ukiwa haupo katika ile barua yako ya maombi. Sasa kuna watu wengi sana huwa wanakosea namna jinsi ya kuandaa CV zao, na mimi leo niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza mwanzo mpaka mwisho namna ya kuandaa CV ambayo itakufanya uitwe katika sahili mbalimbali, na hivi ndivyo utakavyokwenda kujikuta kwamba unapata kazi bila hata ya kuwa na experience au hujaweza kufikia viwango na vigezo vyao. Lakini mimi nitakwenda kukuonesha vipengele 8 katika CV yako ambavyo fanya utakavyofanya vipengele hivi visikosekane. Kipengele cha kwanza ni hii hapa, personal details. Inaitwa personal details. Hii personal details ni kipengele muhimu sana, jitahidi kipengele hichi kisikosekane. Na kipengele cha pili ni education background, jitahidi kipengele hichi kisikosekane. Kipengele cha tatu ni skills, na kipengele cha nne work experience. Kipengele cha tano ni extracurricular activities. Kipengele cha sita hobbies. Kipengele cha saba referees, na kipengele cha nane ambacho ni cha mwisho weka hapo declaration. Sasa hivi vipengele viko 8. Labda kuna mtu anaweza kujua, kwa nini sasa vipengele vimekuwa 8 na kati kuna CV za watu wengine zina vipengele vingi kweli kweli. My friend, ninazungumza na wewe ambaye ni beginner fresher. Umetoka chuo juzi tu hapo, hata mazingira ya kazi bado kwako ni magumu. Sasa unawezaje kuomba kazi na wewe umemaliza chuo juzi? Je, utasubiri upate experience ndio uombe kazi au utasubiri upate connection ndipo uweze kupata kazi? Kitu ambacho hakiwezekani na hautaweza. Sasa usiache tu kukaa ndani hapo nyumbani kwenu kutazama TV, kupokonyana remote na wadogo zako. Embu fuatilia darasa langu ili niweze kukufumbua macho uwe na uzoefu, usiwe na uzoefu, itakuwa sifa ya ziada kwako wewe kuchaguliwa kwenda kufanya interview na utajipatia kazi kwa mara ya kwanza. Hii ni CV yetu. Curriculum vitae, unaweza ukaona hapa curriculum vitae. Hiyo hapo CV yetu naiona hapo. Sasa kipengele cha kwanza kabisa tunaanza na hiyo personal details. Katika CV hii nimekwenda kukuandalia tu hapa kwa ufupi ili uweze kugundua kwamba watu wengi huwa wanakosea sana katika maandalizi ya CV. Wewe kama ni beginner, usiwe na mbwembwe, usianze kuandika sijui ni personal profile, unaanza kujieleza sijui objective ya CV. Bado my friend hujafikia kwenye hivyo viwango, ndio kwanza umemaliza chuo juzi. Sasa ili wewe wakuone kwamba uko serious na unatafuta kazi yao, wewe usiweke vipengele vingi. Anza na kipengele kinachoitwa personal details. Personal details unaweza ukaona hapa, personal details ni kipengele ambacho kinahusu taarifa zako binafsi. Taarifa zako binafsi. Sasa kwenye personal details usikosee kabisa, weka taarifa zako binafsi. Ni taarifa gani ambazo unatakiwa kuzijaza katika kipengele cha personal details? Ziko taarifa nyingi, lakini taarifa ya kwanza, jitahidi kujaza jina lako kamili, Alex Maganga. Mimi nimejaza hapa jina langu kamili, ninaitwa Alex Maganga. Sasa kuna wengine wanaanza kuweka pale first name, middle name, labda kuna surname. Usianze kupoteza wakati my friend. Andika full name, andika majina. Kama unatumia majina matatu kwenye vyeti vyako, basi unapaswa kuandika hivyo, lakini kama unatumia majina mawili kwenye vyeti vyako, basi unaweza ukaandika kama mimi hapa Alex Maganga. Lakini pia kipengele kinachofuata kwenye personal details kuna date of birth, ni lini ulizaliwa. Sasa jitahidi kuonesha mwezi, tarehe pamoja na mwaka kadri utakavyoweza kuweka pale. Mimi nimeweka hapo Juni tarehe 7 mwaka 1991. Hivyo ndivyo ambavyo nimeweka. Sasa ukitoka hapo unakuja kujaza sex. Je, wewe ni nani? Una jinsia gani? Ni wa kike au wa kiume? Mimi nimeweka male kwa sababu ni wa kiume, na kama ni wa kike utaweka female hapo.
Age, una umri wa miaka mingapi? Watajie miaka yako my friend. Usiwatake waanze kuchakata kwa maana kufanya calculation kutoka huu mwaka uliozaliwa mpaka mwaka huu una miaka mingapi. Waambie pale kwamba wewe una miaka 19, una miaka 20, 30 inatosha. Lakini hebu tuambie, je, hadhi yako ya ndoa, umeoa? Marital status, umeoa? Ndio, mimi kwangu nimeoa. Wewe kwako kama hujaoa au kama ni single, basi unaweza ukasema kadri utakavyoona kwako inafaa. Usidanganye, kwa sababu CV ni wewe mwenyewe, ambapo ukiwa haupo mwajiri wako anavyokuwa anaisoma CV huwa anakuona wewe. Kwa hiyo kama ukimdanganya kwenye CV, basi utakuwa umejidanganya wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunakwenda kipengele kingine, imani. Ni vizuri pia kujieleza ili wale watu wajue kwamba wewe dini yako ni ipi. Sasa unapoomba kazi katika shirika la mission ni muhimu kueleza dini yako, kwa sababu wengine huwa wana vipaumbele vyao katika hizo mission. Huende kawa wanahitaji watu wa upande fulani tu au watu wa upande fulani tu. Kwa religion andika pale Christian, kama ni Muslim basi andika pale Muslim. Lakini pia kuna utaifa, nationality. Nationality utaandika pale Tanzanian, utaifa wako. Lakini pia kuna mawasiliano. Kwenye mawasiliano my friend, weka namba ambazo unazitumia sana. Usiweke namba ya jirani, usiweke namba ya rafiki, weka namba zako mwenyewe, kwa sababu unaweza ukapigiwa simu moja kwa moja alafu baadaye ukashindwa kujieleza. Kama kuna maswali mawili matatu wangependa kuuliza kuhusu CV yako, basi namba hizi zitawasaidia wao kukupata wewe hapo, au kama kuna chochote kitu wana wasiwasi, basi wanaweza kukutafuta. Namba hizi ni tofauti na zile namba ambazo unaziweka labda kwenye barua yako ya kazi au nje ya barua yako ya maombi ya kazi. Mimi nimeweka namba mbili hapa, lakini zote hizi zipo kwenye simu yangu ya mkononi. Lakini pia kuna email. Siku hizi maisha yako mbali sana. Kuna baadhi ya taasisi hawatumii simu mara kwa mara. Kwa hiyo wao mara nyingi wanatumia mawasiliano ya email, barua pepe. Jitahidi uwe na email, kwa sababu kama utakuwa huna email unaweza ukajikuta ukawa disqualified, ukashindwa kupata taarifa au majibu ya CV yako kwa wakati. Kwa hiyo jitahidi uwe na email. Email hata kama haitumiki, lakini iweke pale, kwa sababu tumeshabadilika, tupo kwenye kipindi cha maisha ya tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo hizo ndiyo taarifa binafsi. Yote ya yote hizi ni taarifa za msingi. Kwa hiyo hii itakupunguzia maswali hata pale utakapoitwa katika interview. Hakutakuwa na sababu ya mtu kukuuliza majina yako ni nani, na hakutakuwa na sababu ya mtu kukuuliza jinsi yako ni nini, na au imani yako, au tutajie namba zako za simu, kwa sababu kwenye CV zimejitosheleza. Hivyo ndivyo utakavyopaswa kuandaa kipengele cha personal details. Sasa education background. Education background, mimi hapa nimekuambia jaza taarifa za elimu ulionayo. Jaza taarifa za elimu ulionayo. Education background, kipengele hichi madhubuti kwa nini? Kwa sababu ni kipengele ambacho kinazungumza sasa kuhusu utaalamu ulio nao, na hasa ulisomea wapi au ulipitia wapi au ulielekezwa huo utaalamu wapi. Sasa educational background, mara nyingi watu huwa wanakosea kwenye educational background. Kuna watu huwa wanajaza wao huwa wanaanza kujaza pale labda elimu ya msingi, alafu anashuka chini anakuja sio elimu ya sekondari, alafu elimu ya chuo, kitu ambacho ni makosa. Kwenye education background sisi huwa tunajaza kutoka chini kwenda juu. Yaani kutoka chini kwenda juu kwa maana gani? Kwa maana kwamba sentensi yako ya kwanza katika education background inatakiwa ianze juu, yani chuo kile ambacho umemaliza, alafu unakuja unashuka chini. Kwa hiyo juu chini, manake kule chini ndo kunakuwa elimu ya chini, alafu juu kunakuwa ni elimu ya juu. Mimi binafsi nina Bachelor of Education na nimeisomea wapi? Nimeisomea Arusha University, chuo kikuu cha Arusha. Huo ni mfano tu, lakini sio kweli, nimewambia kabisa tunatumia CV kama mfano. Na chuo kikuu hichi cha Arusha kinapatikana wapi? Kinapatikana mkoa wa Arusha. Huu hapa mkoa wa Arusha. Na mwaka gani mimi nimemaliza? Nilianza degree yangu 2017 nikamaliza mwaka 2020. Kwa hiyo mwajiri atakapokuwa anapitia, tayari atakuwa anapata maswali yake ambayo angependa kuyafahamu. Sasa kuna kitu labda sijakiweka hapo, labda kuna mtu angeniuliza labda kwa sababu gani labda hujaweka kwamba umekuwa awarded, labda ulitunukiwa cheti gani.
Moja kwa moja mpaka sasa hivi inaonekana kabisa kwamba mimi nilitunukiwa cheti cha degree. Kwa maana kwamba kama ulipita kidato cha sita, ulisomea wapi? Advanced level mimi nilisomea Kwiro Boys Secondary School, lakini shule hii iko inapatikana mkoa wa Morogoro na nilianza mwaka 2014 nikamaliza mwaka 2016. Mwajiri anapata majibu yake hapo ya msingi, lakini baadaye anakuja anajiuliza, huyu mtu alisomea wapi elimu yake ya sekondari, kwa maana ordinary level. Ordinary level binafsi nilisomea Dumira Secondary School, lakini pia shule hii ipo mkoa wa Morogoro na miaka nilianza mwaka 2010 nikahitimu mwaka 2013. Sasa kama ungependa kujaza elimu ya darasa la saba unaweza kujaza, lakini kutokana na kazi na elimu ambayo upo nayo, kazi yako au hiyo ajira unayoiomba sana sana inahitaji cheti cha chuo kikuu, kwa maana kwamba cheti cha ujuzi. Kwa hiyo elimu ya darasa la saba haina mantiki sana. Ukiwa umefanya hivi, basi utakuwa umewini na umeandaa CV nzuri kabisa ya kiprofessional. Hebu kipengele kingine, twende kwenye work experience. Hii work experience hapa napo pana utata hapa. Kwenye work experience nimesema hivi, jaza uzoefu wa kazi. Jaza uzoefu wa kazi. Work experience nimesema hivi, jaza uzoefu wa kazi. Jaza uzoefu wa kazi. Je, una uzoefu gani kuhusu kazi unayoiomba? Sasa hapa ndo kwenye utata kama nilivyosema. Sasa kwenye work experience hapa kwamba una uzoefu gani kwa hiyo kazi ulioiomba. Kwa mfano mimi CV yangu hii imeonyesha kwamba nina Bachelor of Education na moja kwa moja nimeomba kazi ya ualimu. Sasa kama nimeomba kazi ya ualimu, lazima nionyeshe uzoefu wa kazi ya kuhusu vituo ambavyo mimi nimefundisha au shule ambazo nimefundisha au taasisi mbalimbali ambazo mimi nimefundisha. Sasa kwenye work experience kwa upande wangu hapa unaweza ukaona kwamba naanza taasisi ile ya hivi karibuni, alafu naenda kwenye taasisi ya miaka hiyo kabisa ya zamani. Taasisi ya hivi karibuni mimi nimefundisha hapa Edlac Academy Tuition Center, ambayo taasisi hii inapatikana Arusha, na nimefundisha nini? Taught English and Kiswahili from November 2019 to February 2020, kwamba mimi nilifundisha masomo ya Kiingereza na Kiswahili kutoka mwezi wa 11 mwaka 2019 mpaka mwezi wa pili mwaka 2020. Unaweza ukaona hapo. Lakini pia shule ya 88 Secondary School Morogoro, inapatikana wapi? Morogoro. Taught English, nimefundisha Kiingereza na ETP, maana yake nilikuwa kwenye teaching practice, nilikuwa katika mafunzo kwa vitendo. Two times from August to November 2018 up to 2019. Kwa hiyo nilifundisha somo la Kiingereza zaidi ya mara mbili, na katika kipindi chote hicho mimi nilikuwa katika mafunzo kwa vitendo. Ni vibaya sana kuacha working experience haina chochote, hali ikiwa ulienda field na ulitunukiwa cheti. Lakini hapa pia Mvomero Education Vocation and Training Center MEVTC. Hii MEVTC ni taasisi ya VETA ambayo iko Morogoro, na nilifundisha nini hapa? Kiingereza pamoja na Kiswahili karibia mwaka mzima, ilikuwa ni mwaka 2017. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kuona mimi nimepataje uzoefu huu. Uzoefu huu niliupata kwa kutumia teaching practice, alafu niliupata pia kwa kwenda kujitolea tuition, na niliupata kwenda kuomba volunteer tena kujitolea chuo cha VETA. Kwa hiyo kuna watu wanamaliza vyuo leo hii wanasema kwamba wao hawana experience. Ni kosa moja kubwa sana. Ni kweli kujitolea ni kitu kigumu sana, kwa sababu unatakiwa uwe na mahitaji yako ya msingi ili uweze kujipambania katika majukumu yako ya kila siku, na wakati ukiwa unaendelea na majukumu hayo, basi uweze kupata sabuni, uweze kupata mlo na mahali pa kulala pia, na hata vinauli na pamoja na vivocha pia, hivi kupata kipato cha kukidhi mahitaji yako. Sasa working experience ni rahisi sana, sio mpaka ufanye miaka miaka mingi. Unaweza ukafanya miezi miwili mitatu na ukaenda kituo kingine tena ukapata working experience. Sasa mwajiri akiona tu kwenye working experience, my friend, lazima utashangaa simu yako inaita na utaitwa kwa habari ya kwenda kufanya interview ili kuweza kujadili sasa mambo mengine baada ya hiyo interview. Kama ukijitahidi ukafanya vizuri, basi tayari kazi utakuwa umeshapata. Na watu wengi sana huwa wanakosea kwenye working experience. Kwa namna moja, wao huwa wanaamini kwamba Kutoka chuo, alivyomaliza pale chuo, basi hajawahi kupata chochote alichokifanya. My friend, working experience ni kwamba unaweza kuweka hata kabla hujaingia chuoni. Kwa mfano kama mimi, unaweza kuona hii Mvomero Education Vocation and Training niliifanya kabla hata sijaingia chuoni, na tayari hii ni experience na ni added value. Endapo kama tukawa tunagombania kazi fulani, basi lazima anipigie simu aniite kwa ajili ya interview. Lakini ukiachana na work experience, kipengele kingine tunakuja hapa kwenye hii language skills. Hii language skills ni uwezo wa kuzungumza lugha. Language skills. Sasa hichi ni kipengele ambacho mimi nimekiweka tu kwenye skills. Pale kwenye skills, manake wewe una uwezo gani wa kuitumia lugha? Mara nyingi sisi tunatazama sana lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili. Sasa jitahidi kujielezea pale, ingawaje tunatambua kwamba wewe ni Mtanzania, unaweza kutumia Kiswahili vizuri kabisa, lakini bado hatutaweza kujiridhisha kama kwenye CV hatutaona kwamba lugha ya Kiswahili umeiweka pale kwamba wewe ni bora, unaweza kuzungumza pamoja na kuandika Kiswahili fasaha. Lakini pia English. English pia ni lugha ambayo pia inategemewa kwa kila mtu ambaye anatafuta kazi mahali katika shirika au kampuni, taasisi, basi awe vizuri katika kukizungumza Kiingereza pamoja na kukiandika. Sasa usipate tabu, andika pale language experience, language skills, alafu andika fluent in both verbal and written English and Kiswahili, kwamba wewe unajua kuzungumza pamoja na kuandika lugha zote ikiwemo Kiingereza pamoja na Kiswahili. Hicho ni kipengele cha msingi sana, kwa sababu itafikia mahali kuna mwenzako ameandika, wewe hujaandika. Kwa hiyo wewe utaonekana au utampa wasiwasi mwajiri ashindwe kukupa nafasi hiyo ya kazi ambayo umeiomba, kwa sababu tu hujaonesha kwamba unao ujuzi au uwezo wa kuzungumza lugha mbili kama vile Kiswahili pamoja na Kiingereza. Kwa nini tumezungumza au kwa nini tumeweka lugha hizi? Kwa sababu hizi ndio lugha ambazo zinatumika kiserikali pamoja na kiofisi pia. Usije ukaweka Kisukuma, Kichaga, Kihehe, kwa sababu ni lugha ambayo inatumika katika tu mawasiliano ya kabila fulani na sio katika sehemu ya ofisini. Sasa haya, basi tuendelee. Kuna kipengele hapa kinaitwa other skills. Hii other skills pia ni kipengele ambacho kipo ndani ya skills. Kipengele hichi ni nini? Ujuzi mwingine. Kwa mfano mimi nimesomea ualimu na ninaomba kazi ya ualimu. Kama nina ujuzi mwingine mbali na ualimu, ninaweza nikajieleza hapo. Hapa mimi nimejielezaje? Nimeweka hapa computer literacy, kwamba nina uwezo au nina ujuzi wa kuweza kutumia kompyuta katika teknolojia, ambapo kipindi hapa hichi tunachoishi sasa hivi tupo katika kipindi cha mawasiliano ya habari, mawasiliano ya teknolojia na habari. Kwa hiyo kimsingi ni lazima uwe mzuri katika matumizi ya kompyuta, na kama hujaweza kuainisha matumizi ya kompyuta, unaweza ukajikuta kwamba unashindwa kuitwa kwenye interview kwa sababu tu huwezi kutumia kompyuta, na hata kama ukiitwa, basi utajikuta kwamba thamani yako ni tofauti na yule mtu aliyeweka kwamba yeye ni computer literacy, ana uwezo wa kutumia kompyuta. Sasa ainisha pale vitu gani unaweza kuvitumia kwenye kompyuta, kwa sababu kompyuta ni kitu kikuu, ni kitu ambacho kina vitu vingi sana. Hichi ni kitu ambacho ndani yake kuna vitu vingi sana na kila mmoja anaweza kuitumia kompyuta. Mwalimu anaweza kuitumia kompyuta, daktari anaweza kuitumia kompyuta, engineer anaweza kutumia kompyuta, lakini pia hata rubani anaweza kutumia kompyuta. Sasa wewe katika field yako ni lazima uainishe kwamba wewe ni mwalimu unaweza kutumia kompyuta katika vipengele gani, kwamba mimi naweza kutumia vipengele kama hivi, Microsoft Office ikiwemo Word, Excel, PowerPoint na pamoja na vitu kama vile internet navigation, mawasiliano ya email pamoja na kutatua matatizo madogo madogo ya kompyuta, computer troubleshooting, na kuweza kuinstall window kama window ikawa imecollapse basi naweza kuinstall. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaendana kabisa na ualimu pia. Katika maisha yetu ya kawaida sasa hivi mashule mengi yanaweza kuhamisha na kusajili watoto kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo kuna watu wana shida na mwalimu wa kompyuta, yani kwa maana kwamba awe mwalimu wa masomo mengine lakini pia awasaidie na kompyuta. Tayari hapa nimeshakuwa qualified. Sasa kuna mtu anaandika CV hata computer literacy haandiki, ili hali ni kwamba alivyokuwa kule chuoni alikuwa akitumia kompyuta Kukamilisha kazi zake na project mbalimbali alizokuwa akisaini akipewa na mkufunzi au lecturer. Kwa hiyo kama uliwahi kutumia kompyuta, kwa nini usiandike kwamba wewe ni computer literacy, my friend? Usije ukajidogodesha na ukajikuta kwamba unakosa simu ya kupokea kwa habari ya kwenda kufanya interview, ni kwa sababu tu hujaweza kujiongeza wewe mwenyewe. Lakini pia mimi nimejiongeza pia nikajipa graphics design kwamba naweza kufanya kazi za graphics design, lakini tunatambua kwamba kule mashuleni watoto huwa wanahitimu, wanahitaji vyeti vya nidhamu, wanahitaji vyeti vya labda michezo kadhalika, na kuna matangazo kwenye shule, labda shule inamiliki ukurasa Facebook page au Instagram page, kwamba kumbe mimi nilivyoandika graphics design kwangu pia inakuwa ni advantage. Kwa nini? Kwa sababu nitaweza kuwasaidia kuposti na kuandaa posters, flyers na vyeti vya watoto, nikizungumzia hivi vyeti vya nidhamu na vyeti vya michezo. Basic skills in using Photoshop and Illustrator. Hiyo ni kitu ambayo nimeiweka kwangu mimi kwa ajili ya kuniongezea thamani. Na wewe kama hujui kutumia, basi unaweza ukaingia YouTube kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu siku hizi elimu imekuwa ni huria sana. Kinachopaswa ni wewe tu kuwa na bando lako, ingia YouTube, search huko, jifunze graphics design na jifunze pia kompyuta, utaweza kujipatia ujuzi na utaongeza sifa kwenye CV yako. Lakini kipengele kingine, tuna kipengele cha extra curricular activities. Hichi extra curricular activities ni kipengele ambacho kinahusu vitu mbalimbali ambavyo ulikuwa unavifanya nje ya shughuli ambazo ulizokuwa ukizifanya huko chuoni. Wakati huo unajifunza sasa aidha ualimu au unajifunza unesi, udaktari na kuendelea. Sasa mimi binafsi hapa nimeweka hapa kwamba mimi nilikuwa nipo very active, yani nilikuwa ni mwanachama hai kwenye chama cha nini cha somo la Kiingereza. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mwalimu wa Kiingereza, basi mwajiri atavutiwa sana, sema kumbe huyu mtu ana mbinu mbalimbali, hata nikimwajiri katika shule yangu au taasisi au chuo changu atawasaidia pia watoto kujifunza Kiingereza katika mbinu mbalimbali kama vile debate pamoja na majadiliano mbalimbali. Kwa hiyo hiyo extracurricular activities ni muhimu. Kwa nini unakosa extra activities? Na kati kila chuo kina extra activity. Hata tulivyokuwa pia sekondari tulikuwa na extra activities, extra activity kama vile kupanda miti pamoja na klabu za TAKUKURU, klabu za mazingira na mambo mengine mengi. Kipengele kingine tuna kipengele cha hobby. Hichi kipengele cha hobby ni mapendeleo. Hobbies maanake ni mapendeleo, kwamba unapenda nini wakati ukiwa mwenyewe tu umetulia. Maana kwamba umeshakamilisha kazi zako au upo mapumziko, umepata lunch, umepata breakfast. Je, ni vitu gani ambavyo huwa unavipendelea? Sasa hii itamsaidia mwajiri kutambua kwamba mtumishi wake au mfanyakazi wake kuna vitu fulani huwa anapendelea. Kwa hiyo kwake yeye itakuwa ni kama sehemu ya motisha kwako. Kwa mfano, kuna watu wanapenda sana kusoma magazeti wakiwa tayari wameshapata lunch au breakfast. Kwa hiyo mwajiri atajitahidi kumwajiri mtu wa magazeti kuleta magazeti kila siku ili uweze kupata hayo magazeti na kujifunza kupata taarifa mbalimbali. Lakini kuna mwingine pia huwa anapenda kutazama labda taarifa ya habari kupitia televisheni. Kuna mwingine ni mpenzi wa kuweza kubrowse kompyuta, internet akiwa yuko free. Kwa hiyo anatamani tu kuwa na kompyuta yake na kubrowse huko kujifunza vitu mbalimbali kwenye mitandao. Kwa hiyo kadhalika, mwingine kuogelea, mwingine kusoma vitabu. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa umejieleza, basi hapo ndivyo itakavyokuwa inampa mwajiri mwangaza kuhusu wewe. Jitahidi uweke hobi yoyote, usije ukasema kwamba huna hobi. Jitahidi ujaze hobi yako yoyote, labda michezo, unapenda mpira, unapenda chochote kile, kwa vitu kama hivyo. Basi kama utakuwa umeshakamilisha hapo, tuje kwenye kipengele kingine, tuangalie wadhamini. Sasa tukiangalia hapa wadhamini au referees, referees inategemeana na kazi ambayo unaomba. Mara nyingi wadhamini huwa wanaanzia wawili mpaka watatu. Usimweke mdhamini mmoja. Mdhamini ni nani? Ni mtu ambaye anajua, anakufahamu vizuri, anafahamu taarifa zako. Kwa hiyo hata siku ikatokea ukapotea au ukatoroka kwenye eneo la kazi, ukaiba, ukafanya ubadhirifu, ukafanya tukio moja lolote, lakini uvunjifu wa nidhamu, basi manake watakao kwenda kutafutwa ni hao wadhamini wako ili waweze kukuleta Wewe. Kwa hiyo usimjaze mdhamini ambaye ni baba yako au kaka yako au binamu yako, mjaze mtu ambaye ni nje na ndugu yako. Sasa kwa mimi nimejaza wadhamini wangu wawili ambao tayari maeneo haya nilishawahi kufanya kazi. Huyu Mr. Gregory ambaye ni mkuu wa kituo cha MEVTC na nimeshaonesha huko. Kwa hiyo unajaza jina lake, cheo chake, taasisi anayofanya kazi, anwani kama ipo na mahali anapopatikana na namba yake ya simu. Lakini pia nikamjaza mdhamini pia wa pili Gregory Kiliani, huyu ni academic master, anapatikana shule hiyo na nane sekondari, anwani, maeneo ambapo ya shule hiyo inapatikana pamoja na namba za simu. Kwa hiyo ukiweka hawa wadhamini itasaidia, kwa sababu wakati mwingine kabla hujapigiwa simu ya kuitwa kwa interview, wadhamini huwa wanaitwa, wanahojiwa au wanaulizwa mawili machache kuhusu wewe kama kweli, je, wanakufahamu? Na ndio maana nikasema usimweke mtu wa karibu, kwa sababu itakapofikia sasa anajitambulisha na wale watu huwa wanapiga simu kwa mtego tu kujua, je, umeweka wadhamini ndugu zako ili wakutetee au la. Sasa utajikuta kwamba umesha disqualify kabla hata ya kuitwa kwa interview. Kwa hiyo kuwa makini sana na wadhamini wako, na unapomjaza mdhamini usimjaze tu hivi hivi, mpigie simu mwambie, bwana Mr. Fulani, pole sana, nimekujaza kwenye CV yangu. Kwa hiyo kama utapokea simu kuhusu mimi, basi usisite kuwaeleza chochote unachokifahamu kuhusu mimi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Usijaze tu, usimweke tu mtu mdhamini alafu hujampa taarifa. Baadaye utashangaa anaulizwa unamfahamu Alex? Anasema ah, Alex simfahamu. Kwani Alex ni nani? Anaishi wapi? Kwa hiyo hata wale ambao wanataka kukupa kazi wataanza kushangaa, wanasema kumbe uliwadanganya kwa njia ya CV. Tumalize na kipengele cha mwisho ambacho kinaitwa declaration. Hii declaration ni kiapo au tamko la muombaji. Declaration ni kiapo au tamko la muombaji. CV nimekwambia ni nyaraka maalum ambayo inakuzungumzia wewe ukiwa haupo. Nyaraka hii ni nyaraka ambayo inatambulika kisheria na kiserikali. Endapo kama ukadanganya, hatua zozote za kinidhamu zinaweza zikachukuliwa. Na ndio maana hapa mwisho lazima uwape, utoe tamko wewe kama muombaji kwamba ulichokiandika, je, ndicho kilichopo ndani yako au kuna namna jinsi umetengeneza tu ili uweze kupata hiyo kazi alafu baadaye ionekane kwamba huwezi kufanya chochote. Sasa hii declaration, kiapo au tamko la muombaji, hapa unaanza kusema kwamba I Alex Maganga, kwamba unasema mimi fulani fulani, declare that, ninatamka kwamba this CV is my own origin, kwamba CV hii ni nakala halisi ya kwangu, to the best of my knowledge, katika ukamilifu wa ufahamu wangu, and belief, na ninaamini, nina imani kwamba this data correctly describes my qualifications and experience, kwamba taarifa hizi zinazungumzia undani na uhalisia wa sifa nilizonazo katika kazi hii ninayoiomba. Ukishakamilisha weka signature, jitahidi usaini pale, alafu pia date weka tarehe, alafu saini hapo. Basi mpaka hapo utakuwa tayari umemaliza au umekamilisha kuandaa CV yako ya kitaalamu kabisa. CV hii kama umeshakamilisha kuiandaa, basi utaiambatanisha na barua yako ya maombi pamoja na vyeti vyako ili uweze kutuma maombi yako ya kazi. Kama una maswali, una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu curriculum vitae kwa maana ya CV, usisite kucomment hapo chini pamoja na kulike pamoja na kushare pia video hii ili wengi ambao hawafahamu nini kuhusu curriculum waweze kujifunza. Lakini kama ungependa kwamba nikuandalie curriculum vitae au CV kwa gharama nafuu kabisa, wewe kama mdau wa channel hii ya Tech Hunter Global, usisite kucomment na kuchukua namba zangu katika description au katika video hapo chini. Basi mimi nitakuwa nawe bega kwa bega na kusaidia kuandalia curriculum vitae ya kitaalamu ili siku nyingine utakapokuwa unatuma CV yako mahala popote uweze kuitwa na kwenda kufanya interview. Kiukweli mimi kwa mara ya kwanza nilivyohitimu chuo sikuwa na experience yoyote, lakini niliandaa CV yangu kwa kuzingatia matakwa haya. Nilijikuta nimeitwa katika nafasi mbalimbali za kazi na nilifanya interview na baadaye nilibahatika kupata kazi pale pale punde tu nilivyomaliza chuo kikuu. Hadi hivi leo unavyoniona nipo nafanya kazi, na popote nitakapotuma CV yangu basi huwa naitwa kwa habari ya interview.